Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu ya wakati niliokuwa nao, tunakwenda kusoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 4. Wakorinto wa pili 4:4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo kwa muda mfupi niliokuwa nao, ninataka nikufundishe kwa habari ya kitu ambacho kinaitwa mifumo ya ulimwengu. Hebu sema mifumo ya ulimwengu. Sema tena mifumo ya ulimwengu. Unapozungumza kwa habari ya mifumo ya ulimwengu, unazungumza kwa habari ya falme za kishetani ambazo zimesukwa kwa lengo la kutaka kumzuia binadamu asimwabudu Mungu. Na endapo ikatokea huyo mtu akasema ninamwabudu Mungu, basi watamwambatanisha na vitu ambavyo vitakuwa kinyume na Mungu wake. Sasa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 4 ambako nimesoma, kuna vitu kama vitatu ambavyo vimetajwa hapo. Kitu cha kwanza anasema ni Mungu wa dunia hii. Ilo neno Mungu wa dunia hii tafsiri yake ni shetani na wala sio Mungu Jehova tunayemwabudu. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo sio kila mtu anayemtaja Mungu ametaja Mungu wa mbinguni. Sio kila mwanasiasa anayemtaja Mungu, sio kila mtumishi anayemtaja Mungu anataja Mungu wa mbinguni. Kuna wengine wana Mungu wao ambaye anaitwa Mungu wa dunia hii. Lakini pia kitu cha pili anasema amepofusha fikra zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao shetani amepofusha fikra zao, anawapandikiza mawazo ambayo yatawafanya waone kwamba wako huru kutenda dhambi kwa sababu bado wana muda wa kuishi hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ambacho kimetajwa hapo ni nuru ya Injili. Kwa hiyo sisi tunapohubiri hapa tunahubiri nuru ya Injili. Maana yake mtu akiamini ile Injili, tafsiri yake ni kwamba lile giza ambalo limesababishwa na mifumo ya kishetani ndani yake linaondoka, alafu inakaa nuru badala ya giza. Mtu huyo hatokuwa na hofu kwa sababu matendo yake hayatakuwa tena matendo ya giza. Sasa kwenye ufalme, kwenye mifumo ya dunia hii kuna vitu vikubwa viwili au kuna falme mbili ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kitu cha kwanza wanaita Arabic Kingdom. Hii Arabic Kingdom tafsiri yake kwa Kiswahili cha kawaida wengi watakwambia ni falme ya Kiarabu, lakini hili ni neno ambalo linatumika kwenye mifumo ya ulimwengu huu. Ndani ya Arabic Kingdom kuna kitu kinaitwa uchawi, lakini pia kuna European Kingdom. Hii European Kingdom ndani yake kuna kitu ambacho kinaitwa Freemasonry. Sasa nitatumia dakika chache kuvifafanua kwa ufupi. Kwenye Arabic Kingdom nimekuambia kuna uchawi uko mle ndani, na lengo la hii mifumo ya dunia ni kuhakikisha binadamu hamwabudu Mungu, na hauwezi kuwa salama kwenye dunia hii iliyo na mifumo kama Yesu hayuko ndani yako. Fanya utakavyofanya, kuna sehemu tu watafanikiwa kukunasa, lakini unapokuwa na Yesu utakuwa ni ulinzi kwenye maisha yako siku zako zote. Sasa ndani ya Arabic Kingdom ambako nimesema kuna uchawi, kuna vyama vya kichawi kama vile Wageregere, Wakonikoni, Walemalema pamoja na Kamchape. Hawa Kamchape mnaoona wanatembea leo wanasema tunatoa mapembe, wao ni chama fulani cha kichawi ambao wanawanga kama wachawi wengine, lakini wanatumika kwenye hicho kitengo cha kujifanya kana kwamba wanaaibisha wenzao, lakini kumbe wenyewe wapo kwenye hiyo chaneli ya kishetani. Lakini pia kwenye Arabic Kingdom humo ndani unakuta kila kabila la wachawi lina mahali pake. Kwa mfano Wasukuma wakienda wale wakichawi wale kuna sehemu yao wanakusanyika. Wafipa wakichawi kuna sehemu yao wanakusanyika. Kwenye vikao vyao huwa hawachanganyiki, isipokuwa ikifika tarehe 31 Disemba mwezi wa 12 wote wanakutana pamoja kwa ajili ya kuweka agenda za mambo kadha wa kadha. Lakini pia humo ndani kuna kitu kinaitwa kupiga mafundo. Wale wasomaji wa Biblia vizuri huenda wamesha kukutana na hili neno. Kupiga mafundo, tafsiri yake ni kwamba mchawi anawekea maisha yako mipaka.
Kwamba huyu mtu akipambana, akikaribia kufanikiwa, asipate kazi au asipate yale mafanikio, anafunga fundo. Wakati mwingine unapotembea wanachota mchanga ulipokanyaga nyayo yako, anaenda anafunga mafundo, anayapangia maisha yako, alafu vision yako au ndoto yako, yani kama unapanga kuwa fulani, anaichukua anaenda kuwauzia watu ambao wanatafuta utajiri wa kishetani. Lakini pia kuna uchawi ambao huwa unategwa njiani saa 10 alfajiri, saa 10:45 mpaka saa 12 kamili, unaitwa mlambo. Na ukipita kwenye hilo eneo, kama kuna mtego umetegwa, utashangaa ghafla unahisi ni kama kuna kitu kimekuingia, mwili unaanza kutoa jasho na kichwa kinaanza kuuma kwa kupita. Ni tafsiri ya wazi kwamba kuna mlambo ambao umeuruka mahali fulani. Kuna watu ambao wanasema mimi sina haja ya Mungu, ninakwenda kuomba makaburini alikokufa mama yangu ili kwamba anisaidie. Na nikwambie pale makaburini hakuna msaada, mama yako alishaondoka. Kama alikuwa ni mtenda dhambi yupo kuzimu, kama alikuwa ni mwenye haki yuko peponi. Kwa hiyo pale unapoenda kuomba kunakuwa na majini wabaya. Kwa hiyo yoyote ambaye anafanya ibada makaburini ya kuomba watu waliokufa, akiondoka pale anakuwa hajapata msaada. Badala yake kuna majini yatafunika maisha yake na kuendelea kufanya ateseke zaidi ya vile ambavyo alikuwa anateseka. Lakini wakati mwingine kwenye uchawi wanawasiliana kwa kutumia radi. Unaweza ukaona radi imepiga radi kubwa sana, ukasema bila shaka hii radi imeua watu. Lakini wakati mwingine ile radi ya kichawi inapopiga, kama kuna mchawi kwenye hilo eneo, anaweza akatafsiri kwamba hii radi inataka tufanye kitu fulani, au hii radi iliyopiga imeua mahali fulani. Wewe kwa macho ya kawaida utaona ni radi imepiga mtu imeua, lakini katika ulimwengu wa roho ni kombola ambalo limesukwa na hawa watu ambao wapo kwenye Arabic Kingdom. Sasa hao wachawi wote na waabudu shetani, kuna milango yao ambayo huwa wanaitumia kuelekea kuzimu. Kuna milango ya kuzimu, wewe huwezi ukaiona hata ukienda kuitafuta kwa tochi. Kwenye mito ipo milango, kwenye bahari ipo milango, kwenye vyoo, choo kina mlango, na kila choo kina jini kuanzia 5 mpaka 7, lakini sio choo cha mtu aliyeokoka, kwa sababu analindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Lakini pia ukienda mahali popote ukakuta roundabout, ile roundabout pale katikati ni lazima pawe na mlango wa kuzimu, ambapo wanapoua watu kuna wanapitisha kwenye hayo maeneo, wanapowapeleka kule kuzimu kama misukule mateka, wana uwezo wa kuchinja misukule hata 100 juu ya madhabahu ambayo inaitwa Mnenge Alutare. Lakini pia wanaweza wakatumia mti unaitwa mti wa mninga, wakatengeneza kombora ambalo wakimpiga nalo mtu basi ataumwa kuanzia saa 2 asubuhi, ikifika saa 8 mchana anapoteza maisha, na kabla ya kufariki atakuwa anatapika vitu vyeusi au anaharisha vitu vyeusi, na akifa damu zitaanza kutoka puani na mdomoni. Ni dalili ya wazi kwamba ameshambuliwa na kombora ambalo limetengenezwa kwa kutumia mti wa mninga. Lakini pia wanaweza wakatengeneza kombora kupitia yai, wakachukua yai wakachomeka sindano kwa idadi ya familia yenu. Kama wanataka waue familia nzima, mko 7, wanachomeka sindano 7, wanalitega mahali, lile kombora likilipuka mtapigwa vichomi nyumba nzima, vichomi ambavyo vitapelekea mfe kabisa na msiwepo tena duniani. Sasa bahari ya Hindi ina milango 14 ya kuzimu, lakini ziwa Victoria lina milango 7 na ziwa Tanganyika lina milango 21. Nimefunga mkataba kwa habari ya Arabic Kingdom. Ninakwenda sehemu ya pili ambako ni European Kingdom. Hapo kwenye European Kingdom ndani yake ndo kuna hawa mnaita Freemason. Kuna watu huwa wanajidanganya, wanasema nenda kajiunge Freemason utajirike. Ukienda kule hata bwana ukiishi maisha mafupi hakuna shida, si unatajirika, si unapata pesa, si unaishi maisha ya raha. Nataka nikwambie Freemason hajawahi kuwa na maisha ya raha hata siku moja. Haijalishi atamiliki magari, atamiliki majumba, atamiliki pesa, atamiliki pesa nyingi, atamiliki mali nyingi, lakini hawezi kuwa na kitu ambacho kinaitwa amani. Sasa kule ndani ya Freemason wana kauli mbiu inasema Kalisino. Hiyo Kalisino wanavyoitafsiri maana yake ni kwamba welcome but not return, yani kwenda kuingia ni bure na ni rahisi, lakini kutoka haiwezekani. Ukisikia mtu anakwambia mimi bwana kwa hiari yangu nimeamua kuacha Freemason na hajaokoka, huyo ni muongo.
Wale huwezi kuwakimbia hata ukienda kwa mganga. Ukiona masharti magumu ukakimbilia kwa mganga kufarakanisha na Freemason, hatoweza, kwa sababu ni chama cha renki ya juu kwenye ufalme wa mashetani. Lakini ukija kwa Yesu, Yesu ana uwezo wa kumtenganisha mtu na roho za Freemason na akawa huru kabisa. Sasa unapokwenda kujiunga kule, unaapa viapo vitatu. Kiapo cha kwanza ni kiapo wanasema unamkataa mama yako, baba yako pamoja na ndugu zako wote, unawasaini pale kwenye karatasi, ili kilinge kitakapokuwa kinataka kafara ya mtu mmojawapo, wa kwanza kufa awe baba yako, lakini pia utake usitake, lazima utaua, na usipoua kwa hiari utaua kwa lazima. Wasiwadanganye watu eti Freemason anatoa kafara ya ng'ombe au kafara ya mbuzi. Wale ni waongo. Kafara ambayo inatolewa kule ni kafara ya binadamu, na wa kwanza huwa wanalenga aidha baba yako au mama yako, na utakuwa tayari umesha saini majina yote ya ndugu zako pale, ili kilinge kikitaka mmojawapo waweze kumchukua. Ukikataa wanakuua wewe. Wakishakuua wewe, wanamuua na yule waliokuambia umuue. Wakishamaliza hapo, wanaua ndugu wengine 10. Ndio sheria ya kule. Wanasema kalisi no welcome but not return. Kuingia ni bure, lakini kutoka ni vigumu sana. Hicho ni kiapo cha kwanza. Kiapo cha pili, wanakupa Biblia au wanakupa kitabu cha dini yako. Wale uwaga hawachukui mtu ambaye ni mpagani, wanachukua mtu ambaye angalau kidogo amewahi kusikia kuhusu Mungu. Kwa hiyo wanakupa kitabu cha dini yako, kuna maandiko wanayachana mle, kuna karatasi za maandiko wanachana. Wakishachana wanakukabidhi. Wakikukabidhi wewe mwenyewe unajisaidia kinyesi. Ukishajisaidia unachanganya na zile karatasi kama ni za Biblia au kitabu cha dini yako, unakula. Ukishakula ile wanaita ni kuikufuru Taurati, kuikufuru Taurati. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, unapofanya hicho kitendo cha kula hayo maandiko pamoja na kinyesi chako, kinachotokea ni kwamba tafsiri yake wanasema maisha yako wewe yanakuwa ni shetani, na unasema kwamba wakati wowote uko tayari kupambana kwa ajili ya ufalme wa shetani. Bwana Yesu atusaidie. Freemason yoyote unayemuona ama uliyewahi kumsikia ambaye ni kweli amejiunga na hicho chama, chakula chao kikubwa wale ni damu za watu pamoja na kinyesi, ndio chakula chao. Na nilipokuambia kwamba lango mojawapo la wachawi kwenda kuzimu ni chooni, huwa wanatumia pia kinyesi kama chaji. Akishambuliwa anaenda kula kinyesi, anaongeza nguvu kwa ajili ya kuendelea kufanya mashambulizi. Sasa ukimaliza hicho kiapo cha pili, unakwenda kiapo cha tatu, ambacho hicho kiapo cha tatu kinaitwa kiapo cha damu. Hapo kwenye kiapo cha damu unaukana ubinadamu ili uvae ushetani. Na ndio maana Freemason hajawahi kuwa na huruma na mtu, na hata akikusaidia hakusaidii kwa lengo jema, anakuwa amekupangia kukutoa kafara. Sasa basi, inaletwa damu ya mtu. Ile damu inapoletwa, yanaletwa na makondo ya uzazi ya mwanamke. Yatakapoletwa, yanaletwa na ubongo wa mtu pamoja na maini ya mtu. Baada ya hapo, wanachukua na manywele fulani hivi, wanachanganya mle. Wanapochanganya unapewa. Ukishapewa hayo, mbele yako wanaweka bakuli. Wakishaliweka lile bakuli, wanakwambia utemee mate mara tatu. Kwa hiyo utatema mara ya kwanza, utatema mara ya pili, lakini utatema mara ya tatu. Ukishamaliza hapo, utaweka mkono wako kifuani. Ukishaweka mkono kifuani, wanakuwa tayari wameshakuvalisha kanzu nyeusi, ambapo ile kanzu itakuwa na alama za V hapa zimekatiza hapa. Utakapovaa ile kanzu, wanakushikisha upanga kwenye mkono wa kulia. Ukishashika upanga kwenye mkono wa kulia, wanakuwa wamekufunga na kitambaa usoni, kwa hiyo unakuwa huoni mbele. Wakishafanya hivyo, unaanza sasa kuwapa. Kuna maneno watakuongoza uyaseme. Utasema, mimi fulani bini fulani, ninaapa nikiwa na akili zangu timamu kwamba nitakuwa mtoto wa shetani, nitafanya kazi na shetani na sitamuacha shetani mpaka ahera. Ukishamaliza hicho kiapo au ukishamaliza hayo maneno, unauvuta ule upanga kutoka kwenye ala yake. Ukishauvuta ule upanga kutoka Kwenye ala yake wanachukua sasa ile damu ya mtoto mchanga na yale maini na yale makondo ya uzazi na ule ubongo, wanakupa unywe. Ukishayanywa yale mavitu yakaingia ndani yako, ukitoka pale kuna vitu watakuambatanisha navyo. Watakupa pete ya kule, lakini pia watakupa cheni, watakupa maji, watakupa na nguvu ya mvuto. Hiyo nguvu itakuwezesha wewe kutajirika, kupata magari na vitu kadha wa kadha. Lakini pia watakupa mvuto, kama ni mwanaume uwe mvuto kwa wanawake, uwapate kirahisi. Lakini pia wanakupa uwezo wa kufanya kitu chochote bila kuwa na masharti yoyote. Lakini kila baada ya miezi mitatu utatakiwa kuua watu 6. Kila baada ya miezi mingapi? Mitatu utatakiwa kuua watu 6. Hicho ndo kinaitwa chama cha Freemason. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba kuna raha kule, asikudanganye mtu kwamba kuna amani kule. Ni kweli watakupa vitu, lakini hautakuwa na furaha ya kuvitumia hivyo vitu. Utajiri wa kweli wa haki na wa amani unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kule Freemason kuna watu aina nyingi. Wako baadhi ya wanasiasa ambao ni wanachama wa Freemason. Kama ni viongozi wa nchi, basi utakuta kwenye nchi zao wamepitisha masuala ya ushoga kwamba ni haki, na ikitokea ukakemea ushoga, yani ndoa za jinsia moja, watakuchukulia hatua za kisheria, kwa sababu miongoni mwa vyama vya kishetani ambavyo vinaongoza kwa kupromoti swala la ushoga ni hiki chama cha Freemason, na kimewekeza mabilioni ya fedha kule, na ndio maana mabosi wale wanaofanya wengine wawe mashoga ni watu matajiri sana. Mchungaji mmoja aliwahi kutumiwa dola elfu kadhaa, wakamwambia tunachotaka ni kwamba uwe shoga mkurugenzi wetu kwenye hili taifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna wanasiasa baadhi wako kule ndani, wanaweza kuwa ni maraisi, wanaweza kuwa ni wabunge, wanaweza kuwa ni mawaziri na kadhalika. Lakini pia kuna baadhi ya madaktari ambao wanaweza kujiunga na chama cha Freemason. Wakati mwingine ni maprofesa au walimu, ndo wale unakuta wana tabia ya kulala na wanafunzi wao. Ile sio jambo la kawaida. Wengine huwa na mikataba ambayo wanapewa kwamba ili ufanikiwe lazima ufanye hicho kitendo, hata kama kitaonekana ni cha kukudhalilisha. Lakini pia kule Freemason wako mitume na manabii na baadhi ya watu ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu.
Hao wanaokupa maji, wanaokupa mafuta, wanaokupa chumvi za upako wapo kule ndani. Ni watu ambao wameungamanishwa na shetani, wameambatanishwa na nguvu za giza ili wawateke wengine na kuwaunganisha na mtandao wa kishetani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wapo kule wanasema ni watumishi, lakini kiuhalisia sio watumishi wa Mungu. Yale mafuta wanayokupa au yale maji wanayokupa, zile chumvi wanazokupa pamoja na vitu vingine wanasema vifaa vya upako, huwa vina maana yake halisi katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, yale wanayokupa wanakuambia ni mafuta ya upako. Ziko aina kadhaa za mafuta ya upako. Aina ya kwanza ya hicho wanachokiita mafuta ya upako ni ubongo wa mtoto mchanga. Wanachokifanya hao mitume na manabii wakule waliojiunga na Freemason, kwanza ni lazima ufahamu kwamba wao ni wachawi 100%. Kwa hiyo kuna wakati huwa wanatoka wanavaa jini anaitwa Kims. Wakivaa yule jini anafutika, anakuwa haonekani, ana uwezo wa kuingia kwenye wodi yoyote kwenye hospitali, akachukua mtoto mdogo akaacha mdoli, akaondoka na yule mtoto. Anapoondoka naye ubongo wake wanakwenda kuutumia, wanatengeneza kitu kinaitwa mafuta ya upako. Wewe unapewa unapaka, unapewa unakunywa, lakini kiuhalisia sio mafuta ya kawaida. Lakini aina ya pili ya mafuta ya upako ni mafuta ya simba. Yale mafuta ya simba hawatakupa wewe, wanajipaka wao. Watakapojipaka yale mafuta, akija madhabahuni, Kitendo cha kugeuka na kupuliza vile wanavyoombeaga wanapuliza, watu wote mnaanguka, kwa sababu asilimia kubwa ya watu watakaoona wataona ni simba na sio mtu. Kwa hiyo hata wanapoanguka hawajaangushwa na nguvu ya Mungu, lakini wanakuwa wameangushwa na utisho wa yule mtu na sura ambayo wameivaa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna baadhi ya mafuta ambayo huwa wanachanganya na mbegu za kiume. Wale watu wanasifika kwa uzinzi, wale watu wanafanya dhambi ya masturbation, wale watu wanasifika. Hawa mashoga mnaowaona, hiki kitengo cha mashoga huwa kuna wakati wanapokwenda kufanya uchafu, zile mbegu wanazichukua, wanapozichukua wanakwenda kuchanganya na hayo mnaita mafuta ya upako, alafu nyewe mnauziwa imetoka kwa mtume fulani au kwa nabii fulani, mnayatumia, lakini kumbe kiuhalisia kuna uchafu ambao umeambatanishwa mle ndani. Yale maji ambayo wanaita maji ya upako mara nyingi huwa wanachanganya na kitu kinaitwa maji ya maiti. Haya maji ya maiti sio yale ya kuoshea maiti. Kuna dini fulani mtu akifa maiti ya kike huwa wanaipiga, yani wanaipiga ili ilainike vitu vya ndani, alafu baada ya hapo kuna namna wanaikamua vitu vyote vinatoka kwenye sehemu huko, sitataja jina lake, nyinyi mnafahamu. Baada ya vile vitu vyote vikishatoka, wanaiingizia ile maiti maji mdomoni, wanaikamua tena, yale maji yanayotokea kule ndio yanaitwa maji ya maiti. Kwa hiyo wanachukua yale wanaenda kuambatanisha na yale mnayoambiwa maji ya upako, alafu ninyi mnakunywa, mnaona mauzauza ya kupona, lakini kumbe hakuna uponyaji uliotokea hapo. Badala yake kuna vitu ambavyo wanakuwa tayari wamekuambatanishia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hayo maji ya maiti wanapokwenda kununua hayo yaliyotoka kule wanaita Tabora mjini, yale maji kichupa kinauzwa 20,000. Kwa hiyo anaenda kuchanganya kwenye chupa zake nyingine anakuuzia. Lakini pia hao watu nimesema wana sifa ya kuwa malaya, makahaba, wazinzi na waasherati. Na ndio maana ukiona mtumishi, mchungaji au mtume nabii ana hiyo sifa, mara nyingi sana anakuwa ni mtu ambaye amejiambatanisha na hicho chama cha Freemason. Lakini pia ndani ya hiki chama wako wacheza mpira, ndani ya hiki chama wako wacheza mpira. Hii society ya mpira ina mungu wao anaitwa God of Soccer, mungu wa mpira, wapo mle ndani. Lakini pia hao wanaocheza wale kwenye matimu makubwa makubwa ambao wengine maarufu, wengi wao huwa wanakwenda kupatiwa mafunzo kule kuzimu. Kuna tufe ambalo wakiwa kule wanacheza wanajifunza, baada ya hapo wakija huku wanasema ni kiungo bora kwenye masuala mazima ya soka. Lakini pia humo ndani kuna wacheza filamu. Kuna filamu yale wanasema mahoro movies, yale mafilamu ya kutisha yale, wengi wanaoyacheza ni mawakala wanachama wa Freemason, na wanachokifanya miezi mitatu wanatakiwa waue watu 6. Miongoni mwa watu ambao huwa wanawaua ni hao ambao ni wanafuatilia filamu zao au wanafuatilia masuala yao. Kuna timu fulani zikicheza, fanya research utakuja kuniambia. Hizi timu ni kongwe hapa Tanzania, zikichezaga zile, mojawapo ikifungwa, mashabiki wa hiyo timu iliyofungwa, fanya research Tanzania, utakuta watu si chini ya 100 wamekufa ambao ni mashabiki. Utasikia wengine walibeti, baada ya kubeti waliposhindwana wakachomana visu. Utasikia wengine wamekanyagana uwanjani. Ukifuatilia Tanzania nzima, ingekuwepo kifaa cha kutafuta, ungekuta watu si chini ya 100 lazima wafe. Ninyi mnaona wanacheza leo, lakini kiuhalisia ule mchezo ulishachezwa siku kadhaa kabla. Pale kinachokuja kucheza ni mashabiki. Ili uamini hiki ninachokisema, itokee siku hizo timu zikaenda uwanjani zikiwa zinacheza, mashabiki wao wasiwepo, wataogelea magoli mpaka wachanganyikiwe, kwa sababu hiyo ni elimu wanaita elimu ya nyota. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa lakini pia humo ndani kuna wasanii. Wewe unajikuta msanii anajiita zombi. Watu hawajui maana yake, kwa nini kajiita zombi. Kuna wasanii ambao wamechukua mikataba huko, iwe ni wabongo flava, iwe ni wasingeli ama taarabu. Wengi wao wamebeba mikataba kwa sababu huwezi ukaimba kwenye kitengo hicho cha kidunia ukafanikiwa kuwa maarufu isipokuwa umejiunga na mtandao huo. Usipojiunga hautakuwa maarufu, na badala yake ikitokea unataka kuchipukia uwe maarufu, watakuua mapema. Na ndio maana ukifuatilia utakuta kuna Ya vijana walisema wasanii chipukizi walipoibukia, kwa sababu hawakuwepo kule, walizimika ghafla na hawajawahi kusikika tena mpaka leo. Lakini pia utasikia kwamba wengine wameshakufa. Sasa huko ndani kwenye Freemason wao hawasemi kuzimu, wanajiita ni paradiso ya duniani. Ukisikia mahali wanakuambia karibu paradiso ya duniani, ni chama cha Freemason ambacho kitakuwa na vikao vyake kuzimu. Kwa hiyo huko wao hawaiti kuzimu, wanaita paradiso ya duniani. Lakini pia kuna Freemason batani tatu, nembo yao inakuwaga ni hii. Hata ukiona msanii wa kidunia anaimba anaonyesha nembo hii, ni tafsiri ya wazi kwamba huyo ni Freemason, kitengo cha batani tatu. Alama zao wao ni hii. Ukiona ameweka hivi, amepiga picha, kuna kitu ambacho anakiwakilisha katika roho. Lakini pia alama yao nyingine ni hii. Alama yao nyingine ni hii. Hii inaitwa Illuminati, pembe ya shetani, ambapo hii imebaki kwa hao wasanii wa kidunia, imebaki kwa hao wacheza mpira, na ndio maana utakuta wengi wao anapokaribia kufunga huwa anaweka vidole vyake hivi. Wengi wanadhani ni fashion. Maana yake pale ni kwamba hiki kidole kirefu kuliko hiki cha pili, tafsiri yake ni mamlaka, na hiki kidole kidogo huku mwisho, tafsiri yake ni kibali. Kwa hiyo anapofanya hivi akikaribia kufunga, anatangaza kwamba nina mamlaka kutoka kuzimu ambayo itanipa kibali cha kufunga. Na ikitokea akaonyesha hiyo alama akikaribia kufunga, ni lazima atafunga goli, kwa sababu kuna nguvu inakuwa inatokea katika ulimwengu wa roho kutoka kwenye ule ufalme wa pili kuja kumsaidia. Lakini pia kuna mwingine akifunga goli ataziba jicho moja. Wengi wanahisi ni mapozi ambayo anayaweka, lakini anakuwa sio mapozi. Lile jicho moja wanaita ni jicho la shetani. Sasa madhara yake ni nini au hatima yake ni nini mtu ambaye amejiunga na chama cha Freemason? Hatima yake ni kwamba atakapokufa huyo mtu ni kuzimu moja kwa moja, hakuna discussion. Na hata kifo chake hakitakuwa kifo kizuri, atakufa kifo kibaya cha aibu. Na hata kama alikuwa na mali nyingi, akifa yeye mali zake zinamfuata. Kama alikufa kaacha magari, yatapata ajali au yatawaka moto. Kama alikufa kaacha majumba, yataungua, yatapiga shoti, na hakuna mtu atakayeweza kwenda kuishi kwenye nyumba yake. Atakayethubutu kwenda kuishi kwenye nyumba yake ambayo imebaki, ataandamwa na mabaya maisha yake yote, na hatakuwa na uwezo wa kustahimili kuendelea kukaa humo ndani hata siku mbili. Badala yake zile nyumba wanakuwa wanazichukua, wanazitumia wao kwenye vikao vyao. Lakini hasara ya pili ya mtu aliyejiunga Freemason ni kwamba analaaniwa yeye na uzao wake wote, kwa sababu hata mali zake anazokuwa nazo ni mali anazopata kutokana na kumwaga damu za watu. Kwa hiyo watoto wake wanapotumia, wanakuwa wanatumia hatia ya damu ya mtu aliyeuawa mahali fulani. Hali kadhalika anapotoa kile kitu kukusaidia wewe, aidha gari, aidha pesa, ama kitu chochote, hawi na nia njema na wewe, japokuwa wewe utafurahi, utasema huyu ameniona. Unaweza kuwa ni mwimbaji, Mungu amekuinua, wakakualika kwenye mikutano yao au matamasha yao, ukaimba, wakakupa zawadi aidha ya fedha ama ya gari. Kama wapo kwenye chama cha Freemason, na kupa mwezi mmoja, huduma yako itaporomoka na umaarufu wako utakwisha. Na kama ulikuwa na bidii kwenye uimbaji au ulikuwa na bidii kwenye kuhubiri, wakakualika ukahubiri kwao, ile huduma itaanza kufa. Kwa hiyo kiu ya kuhubiri haitakuwepo tena, kiu ya kuimba haitakuwepo tena, kiu ya kuomba haitakuwepo tena. Badala yake utakuwa ni mtu, kama utafanya huduma, utafanya huduma kwa uzoefu na sio kwa kuongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana kwa mtu ambaye anakwenda huko. Kule ndani ya kitengo cha Freemason kuna kitu kinaitwa Illuminati. Illuminati ni jamii ya wasomi wa giza ambao wapo kwenye chama cha Freemason. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kipo ndani ya Freemason. Ndani yake kuna wasomi ambao wanafanya kazi ya kudesign au kupanga matukio mabaya ya kitaifa.
Kama vile meli izame au treni ipate ajali, mamia ya watu wafe, au tukio fulani kubwa litakalopelekea bendera ipepee nusu mlingoti litokee. Lile tukio linapotokea, wao wanakuwa ndo wamefanya nini? Wamesababisha. Lakini pia kule ndani kuna kitu wanaita ofisi ya machinjo. Hiyo ofisi ya machinjo ni mahali ambapo wanatumia kutolea sadaka na kafara zao. Mimi nimekutana nayo haya kwa watu wengi, asilimia kubwa kwenye huduma ambazo nimekuwa nikizifanya, na nimekutana na kesi za watu ambao walijiunga na chama cha Freemason. Wanasema kule amani haipo, badala yake ni mateso. Ni kweli utapewa pesa, lakini pesa za mateso. Utapewa magari, lakini magari ya mateso. Na ni rahisi wakakugeuza kuwa shoga 100% kwa sababu ndivyo masharti yao yanasema. Na huwezi kutoka ukawa salama. Usalama wako ni kutoka ukakimbilia kwa Yesu. Sasa usije kujidanganya kwamba nitaenda kujiunga alafu nitakimbilia kuokoka. Hapana, Mungu hadhihakiwi, na Biblia inasema kile apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Nikuombe hapo ulipo usimame kwa miguu yako tuweze kwenda kulitia jina la Bwana kwenye maisha yako. Biblia inasema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimekwisha kushinda ulimwengu. Tafsiri yake ni kwamba Yesu peke yake ndo ana uwezo wa kumsaidia mtu kuishinda dunia. Ana uwezo wa kumsaidia mtu kuyashinda mambo ya ulimwengu. Pengine mimi wakati huu ningekuwa niko mahali navuta bangi au nakunywa pombe au nafanya anasa, nafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini kwa sababu ya lile jina ambalo nilikubali liingie kwenye maisha yangu, Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Lazima uamini kwamba hata wewe anaweza kuyabadilisha maisha yako. Basi wakati umesogea, chukua hatua. Wakati umesimama, chukua hatua ya kusogea taratibu hapo katikati, ili tuweze kwenda kumwomba Bwana kwa pamoja. Niombe tulioko mbali tuendelee kusogea. Leo ni siku yetu ya mwisho, tunahitaji kwenda kulitia jina la Bwana kwa pamoja. Tusogee kabisa huku mbele kabisa huku. Endelee kuomba wimbo wa kuabudu kwa sauti ya chini. Tuendelee kusogea, watu wa Mungu. Unaweza kuwa kwamba wewe sio mwanachama wa Freemason, lakini wakakuinda wakunase, aidha wakuunganishe kwenye mtandao wao, ama wakati mwingine watengeneze jambo litakalokwenda kuwa madhara kwenye maisha yako. Na kama sio kwako, wanaweza wakapanga mipango hata kinyume na uzao wako, wakaushambulia na ukapata shida. Basi niombe hapo ulipo, funika macho yako. Funika macho yako hapo ulipo, tuweze kumwomba Mungu. Wakati umefunika macho yako, kama uko hapa hujawahi kuokoka, unasema nataka niokoke. Au kuna mwingine aliwahi kuokoka au yupo kanisani, lakini njia zake anapochunguza anaona haziko sawa na anatamani kutengeneza na Mungu. Niombe hapo ulipo unyooshe mkono wako wa kulia juu ili tuweze kuomba kwa ajili yako. Kama uko unahitaji kutengeneza na Mungu, au kama upo unasema mimi sijawahi kuokoka kabisa, nadhani tengeneze na Mungu, nikuombe unyooshe mkono wako juu ukiwa tayari umefunika macho yako. Niombe nifuatishe maneno haya, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neema yako, nakuja kwako leo, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, ama kwa kujua au kwa kutokujua. E Bwana, nisamehe, nitakase, nifanye upya kwa damu yako ya thamani. Kuanzia sasa, E Bwana, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu. E Bwana, tawala maisha yangu, tawala njia zangu, na kuanzia leo mimi nimeokoka kwa jina la Yesu. Kama uko hapo unahitaji maombi, sogea mbele tukuombee. Kama unahitaji Maombi, unahitaji la aina yoyote ama changamoto yoyote, unataka maombi, chukua hatua ya kufika hapa mbele. Watumishi wa Mungu wataomba kwa ajili yako ili Mungu aweze kukutana na kile ambacho ni hitaji kwenye maisha yako.
Jina la Yesu, baraka ni jina.
Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulibariki jina lako. Neema yako Mungu wa mbingu na nchi ni ya milele. Utukufu wako Bwana ni wa vizazi hata vizazi. Ninasihi mkono wako wa ajabu kaoperate kwenye maisha ya watoto wako. Nguvu yako Mungu uliye hai ikasimame pamoja nao. Nasimama kinyume na madhabahu zote ambazo Mungu zipo kinyume na uwepo wako na mkono wako. Nasimama kinyume na mamlaka zote za kishetani, roho zote za Freemason na utendaji kazi wa kuzimu. Ninazikamata na kuzifunga kwa jina la Yesu. Ninazishika, ninaziharibu na kuzisambaratisha. Neema yako Bwana ikasimame kwenye anga hili. Nguvu zako Yesu zikasimame kwenye anga hili katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako.